Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluhe, mtangazaji wako wa kila leo kwenye televisheni yako. Nikukaribishe kuweza kujiunga nasi katika taarifa zetu za habari za hii siku ya leo. Leo tumekutanana na Mwami Wembasi akiwa ni coordinator wa Wazalendo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan hapa mjini Uvira, ambaye kabisa alipata mambo mengi kuzungumza kuhusu hali ya usalama mjini Uvira na pia kuhusu vita ambavyo vinaendelea nchini Kongo ya Kidemokrasia, hususan katika jimbo la Sud-Kivu. Na kwa hiyo amezungumza mambo mengi sana kuhusu wazalendo, M23 pamoja na wanajeshi. Kwa hiyo tukaribishe moja kwa moja kuungana nasi mwanzo kabisa hadi mwisho, usikilize kile ambacho tulichomhoji kupitia televisheni yetu Muteba TV, ambapo tulikuwa na bwana Roger Seko, alikuwa na maswali mengi kabisa, alikwenda kumhoji. Karibu.
Na wakati yeye anaua milioni ya Wakongomani, anabaka wamama, anapora mali ya nchi ya Kongo. Mwenye nasema na mwenye naua nani wa maana, bwana journalist? Juu na mwe bwana journalist mnekala mnapengama sana.
Hapana, mwenye anaua anafanya kosa zaidi.
Na anafanya kosa, c'est parce qu'anafanya crime contre l'humanité.
Limani, ndio.
Il doit être puni par le règlement il y a droits humains.
Oui.
Et pourquoi pas, pourquoi maintenant les blancs sont mous? Sont mous. Au moment que les peuples congolais sont en train d'être massacrés et ligotés par un pays voisin, yi pays ya bongo bongo, mais banani banapatia nguvu ni hao wazungu.
Oui. Ndio.
Alors na ndio maana wananyamaza kimya.
Ndio.
Waamerika wanatudanganya, wanapitia kwa Kagame, wanapora minerais, wanatutafutia si amani.
Ndio. Ndio.
Tunajua kama minerais ya nchi ya Kongo ndio iko nausha Wakongomani, na ndio maana hawataki kugusa hawa wa Rwanda. Sasa nirudie kwa question ya Nzibira, wana journalist.
Ndio.
Nzibira ni territoire,
Ndio.
na ile territoire côté moya kuko wazalendo na FARDC, na côté ingine kuko hao wa majangili wa rugaruga wa M23.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona ni kama vile territoire ya na vile ya Uvira.
Ndio.
Unaweza kusema leo M23 iko Katogota, sio vile?
Ndio. Ndio.
Wanapita wanasema tunakamata Uvira, sababu ukumbuke wakati ya RCD walikamata Ndunda, wakasema tunakamata mji mkubwa wa Uvira inaitwa Ndunda, tunakamata Kigoma, mji mkubwa wa Kongo Kigoma.
Ndio. Ndio.
Omumake son petit village kwenye haina hata soko.
Ndio.
Mon problème ya Nzibira ni ile Nzibira si territoire partie ya Kabambi, wazalendo na wa FARDC njo wako pale Nzibira ya un petit morceau ambayo sasa kwenye vijana walikuwa kwenye changamoto wanafanya nini sport nyuma ya pale adui akaingia pale, wana journalist.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kusema kama Nzibira yote inakamatiwa na adui, hapana.
Ndio. Ndio.
Na hatuwezi kuacha Nzibira, sababu tukiacha Nzibira tunapatia mlango wa adui kuendelea Mwenga, kuendelea Kamituga na kuendelea fasi zingine.
Ndio.
Na wapatia dakika kidogo na siku kidogo, Nzibira wale watu watakimbia pale.
Ndio.
Bwana journaliste, hakuna panique, hakuna nini, on est dans la guerre, na katika vita ni vice versa.
Ndio.
Mais hatuwezi kupaniquer raia eti Nzibira iko mikono ya adui, Nzibira territoire yote, hapana.
Maana ni sehemu kidogo.
Ni sehemu kidogo, bwana journaliste.
Ndio. Na tukizungumza kuhusu hili, gouvernement ya Congo ilisaini mikataba na Umarekani kupitia Rais Donald Trump kwamba wataleta askari ambao wanaitwa Black Water, na walikuja Kisangani, video zimeonyeshwa. Kuzingine video ambazo zinazunguka kwenye mitandao ya kusema kwamba wale wajeshi wa Black Water wa Marekani walishafika Mplende la Ruzizi, wako wanashuka na helikopta ikaonyesha kwamba wanashuka Mplende la Ruzizi. Eski hizo habari ni za kweli? Na kama sio za ukweli, nini tumaini kwa wazalendo ambao wako katika sehemu hiyo?
Bwana journaliste, mimi kama mzalendo situmainie askari kutoka nje, maana waskari kutoka nje wametutrai.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wangapi kwa Goma?
Wengi sana.
East unit nini ile wanasema East African Community.
Ndio.
East African Community yote ilikuwa kwa Goma, lakini Goma ilikamatiwa.
Ndio.
Kwa nini wale majeshi wote walikuwa pale? Si malengo ya hawa watu wote hawako pamoja na Wakongomani.
Unanielewa?
Ndiyo.
Mimi nategemea wazalendo hawa wazalendo wangu hawa wanajeshi wazalendo hao ndio nategemea. Kwa nini rais wa nchi aende kuleta wengine wa mercenaires na wakati MONUSCO ilikuwa hapa ilishindwa? Na MONUSCO ndio iliweza kupatia hawa M23 vifaa, na wanaweza kusema oh, nguvu wako na silaha kubwa kubwa kuzidia zetu za opinion internationale. Yuwe MONUSCO iseme M23 kuna silaha kubwa kuzidia MONUSCO. Mimi siutegemei hao wazungu, na hao wazungu ndio wanatucheza vita kwa kupora mali na minerais ya nchi ya Kongo.
Ndiyo.
Na hiyo mambo siwezi kuyashuhudia, maana mimi siko porte parole wa gouvernement niweze kushuhudia kama wale wa mercenaires wameingia ama hawakuingia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati waliwaleta mimi sikuwepo, na wakati walifika mimi sikuwepo.
Ndiyo.
Ungeniuliza mambo ya uzalendo, nimengewambia kama ndiyo wazalendo wako fasi fulani na leo tunawaandaa kwenda kwenye mashamba la mapambano.
Ndiyo.
Na ungeniuliza je, mnapewa vyombo na serikali? Mpaka leo niko naomba vyombo vya kufanya kazi ya serikali, sababu à l'époque
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
huyu Joseph Kabila alipana vyombo vya kupiga hawa maadui.
Ndiyo.
Kirembwe akapatia watu wa Kirembwe, na Kabaka kamupatia hapa Uvira, Padiri Lulendo Mwenge kamupatia kule Mwenga.
Ndiyo. Ndiyo.
Adui alikamatwa na ndio wakati wa Maimai walikamata hapa Uvira.
Ndiyo.
Unanisikia bwana journalist?
Ndiyo.
Kwa nini gouvernement yetu ya Congo, chef d'état major hawezi kupana vifaa vya kutosha kwa wazalendo? Twende kuleta wa mercenaires, MONUSCO ilikuwa hapa ilifanya nini? Wanajeshi wa East African Community walikuwa humu, walifanya nini?
Huenda wanaona
Wakenyani walikuwa humu, Watanzania walikuwa humu, wa South Africa walikuwa humu, walifanya nini wana journalist?
kwamba wazalendo hawajapata mafunzo.
Non, c'est le temps de paix, c'est losing time for nothing. Losing time for nothing. Nothing. I don't lose the time for nothing for my country. Nataka kukomboa nchi yangu kupitia wazalendo wananchi.
Ndiyo.
Haiko kusema wazalendo. Wazalendo wamefanya miaka depuis 1996.
Ndiyo.
Mafunzo gani? Wanajeshi waliofanya mafunzo hawakukimbia Bukavu na risasi aliyopigwa. Bwana journalist, unataka kuniambia nini?
Ndiyo.
Wenyewe wanajeshi waliofunzwa wenye wako habilité kulinda nchi na mipaka ya nchi na mali ya nchi na kulinda mali ya raia walikimbia vita vya Bukavu na risasi yalipigwa. Lakini wazalendo wangu wamesimama pamoja na Mungu, adui ameendelea.
Ndiyo.
Ikiwa Kikongo hiki leo kingali kinasimama, wako wanakula mayai na makuku, wanavana na makoti ya mzuri Kinshasa, si kwa sababu Uvira tumefunga front, sababu tukukimbia.
Ndiyo.
Sasa wao wamefunzwa wapi? Bwana journaliste, mafunzo haiwezi kukomboa nchi.
Ndiyo.
Inayokomboa nchi ni roho, kujua kwamba hii ni nchi yangu, lazima niipiganie.
Ndiyo.
Maana hao wenye Rwanda kutoka Rwanda, vijana kutoka Uganda, kutoka Kenya, Somalia, Eritrea, Watusi.
Ndiyo.
Quelle volonté yenye bako nayo kukia kupigania nchi ya Kongo na kusema wako na libérer wa Kongomani? Est-ce que tuko munini? On est nous-mêmes, c'est entre nous. S'il y a les problèmes, nous allons décanter ce problème entre nous-mêmes.
Ndiyo.
Mais ce n'est pas question d'amener les Américains, d'amener les Rwandais, d'amener les Kenyans. Non, si les problèmes des Congolais, nous allons décanter ce problème nous-mêmes.
Ndiyo.
C'est entre nous. Mais pourquoi Joseph Kabila Kabange, tant que président, ameongoza nchi miaka 18, alete Wanyarwanda wa kuua Wakongomani waliompatia madaraka, waliompatia heshima, waliompatia utawala na mali? Eh bwana journaliste.
Ndiyo.
Alors, hiyo kusema seme wazalendo hawayakuwa na formation. Formation yetu imeonekana hapa kuzuia adui.
Ndiyo.
Na adui anakufa na adui anauliwa.
Ndiyo.
Natumaini wazalendo wako bien éduqués, wazalendo wako na amour ya patrie na ndio ile formation yetu full stop, bwana journaliste.
Ndiyo.
Cut. Roger. Action.
Na kiongozi, tukiendelea kuzungumza hili, upande wako relation entre wazalendo na jeshi la taifa FARDC ikoje kuhusu usalama?
Bwana journaliste, c'est les oiseaux de même plumage.
Ndiyo.
Les oiseaux même de même plumage volent à ça ensemble.
Vole. Ndiyo.
Et FARDC et Wazalendo, il n'y a pas un problème.
Ndiyo.
Relation iko commune.
Ndiyo.
Na tuna relation yetu ama umoja wetu na ushirika wetu wa FARDC na Wazalendo ni kwa sababu ya kuipigania nchi yetu.
Ndiyo.
Na nchi yetu njo mama Mama yetu. Je suis congolais, je suis dans le FARDC na Congo ndio mama yangu na Tshisekedi ndio président de la République, full stop.
Ndiyo.
Matatizo sasa yanayokuwa hapo yenye yanaleta changamoto kati ya FARDC na wazalendo ni kwa sababu kuna wamoja wanapokea pesa na wengine hapana, sisema za adui, wanapokea pesa za serikali na wazalendo hawapokei pesa za serikali.
Ndiyo. Ndiyo. Za adui. Ndiyo. Ndiyo. Za serikali.
Na wakati sasa wale wa FARDC wanapokea zile pesa za serikali na hawaendi kwenye mapambano, wanaanza kuchekea sasa wazalendo.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, wanalewa pesa.
Ndiyo.
Sasa, na hii pombe inapeleka watoto vibaya.
Vibaya.
Ndio maana nitaomba serikali ya nchi ya Kongo tuangalie mapombe wote, masimba manini buweze kutoka, tuuchome, tuweke na sheria, sababu bule mapombe ndio mnatuletea changamoto.
Ndiyo.
Lakini entre nous wazalendo et FARDC en tout cas hakuna problème, tuko vizuri na tunafanya kazi pamoja, hakuna shida kabisa, sababu tunajua kama sisi wazalendo tuko wanajeshi wa akiba ya serikali ya nchi ya Kongo, na ndio maana hatuwezi, yani ni mkubwa na mdogo.
Ndiyo.
FARDC ndio wakubwa, wazalendo sisi ni wadogo, maana sisi ni jeshi la akiba la serikali, na ndio maana hatuwezi kupenda mzalendo ambaye hataheshimu mwanajeshi wa serikali.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hatuwezi kupenda mwanajeshi wa serikali ya FARDC ambaye hataheshimu mzalendo, maana kazi yetu yote ni moja na adui yetu yote ni mmoja, ni huyu M23 kutoka Rwanda, huyu Rugaruga ambaye amekuja kubarikaniza nchi yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana tunaitisha uzalendo na FARDC kujua adui ni nani na nani asiyekuwa adui. Kati ya mzalendo na FARDC hakuna wadui, tuko pamoja kabisa.
Ndiyo.
Mzalendo anaheshimika na FARDC na FARDC anaheshimika na mzalendo, wana journalist.
Ndiyo.
Mambo mengine ni ya adui.
Ndiyo.
Kwanza kusema wao wazalendo hawapatani na FARDC. No, kuna wakati ndani ya watoto, kuna wakati unakutana watoto wanapigana.
Ndiyo.
Na wakati watoto wanapigana, ifo kuwanyamazisha.
Ndiyo.
Na machozi ya wanajeshi ni risasi.
Ndiyo.
Na wakati ile risasi inalia entre mzalendo na FARDC, sio kusema kuna uadui, kuna mikogotano ambayo imekuwa kati yao wawili ambao hawakutaka kutekeleza na kuweza kuheshimu mikataba ya ulinzi wa nchi yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Natamani ya kwamba niseme bwana journaliste kwamba hakuna matatizo kati ya wazalendo na FARDC.
Ndiyo.
Sisi wote nchi ya Kongo ndio mama yetu na baba yetu ni Felix Tshisekedi comme garant de la nation, président de la République.
Ndio, tukitaka kulizungumzia hili kwa siku zilizopita, wamecondamner à mort Joseph Kabila ambaye alikuwa rais wa zamani wa Kongo, na wanasema kwamba aliwahi kuparticiper katika kusapoti M23. Nyie kama vile wazalendo, mna neno gani kuhusu condamnation hiyo?
Hakuna mzalendo ambaye aliparticiper mu cour de cassation kwa kumweza kumcondamner Joseph Kabila Kabange.
Ndiyo.
Makosa yake yenyewe ndiyo wametambuliwa wakongomani ambao wanahusika na sheria ya nchi ya Kongo.
Ndiyo.
Na mimi ambaye naweza kusema kwamba Joseph Kabila Kabange ameweza kutapea kote, disons comme le président de la République mwenye aliongoza miaka 18 anaweza kujiunga na waasi
Ndiyo. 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 Tena kuwa wananchi wake.
na kuwa wananchi yake. Hiyo labda ndio wameweza kugundua. Mimi kama mzalendo nimeona Joseph Kabila Kabange kuja na adui.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo mimi naweza kucondamner, sababu raia wa nchi ya Kongo wamempa madaraka, wamempa mali, wamempa heshima, wamempa utawala.
Ndiyo. Ndiyo.
Hangeenda kujiunga na adui tena, angeenda upande wa raia na kutetea raia na kusimama kama pacificateur, kama alivyokuwa pacificateur.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini problème ya kumcondamner Joseph Kabila Kabange inahusika na kitengo cha sheria ya nchi ya Kongo au mahakama makuu. Lakini sisi wazalendo hatuwezi kucommenter kwa sababu ya ile, maana mahakama makuu ya nchi ya Kongo ndiyo imegundua ubaya halisi wa Joseph Kabila Kabange.
Ndiyo.
Ninaomba wale vijana wote, kwanza hii mtaikata, wale vijana ambao wamekwenda kujiunga na M23 watoke kule.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni ujinga, ni upumbafu.
Ndiyo.
Wakati wao Wanyarwanda wanatoka kwenye serikali ya nchi ya Kongo waende kujiunga na wenzake Wanyarwanda na siasa mbovu ya kitusi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nyinyi Wakongomani mnafanya nini kule kwa Wanyarwanda?
Ndiyo.
Wanaokufa ni Wakongomani, wenzako Wakongomani ndio wanakufa, wanaosumbuka ni wenzako Wakongomani. Sasa wewe Mkongomani uende kujiunga na Mnyarwanda, mtusi wa Rwanda, kwa nini?